Hapo wanapata maelekezo ya serikali, labda kwa nguvu walizo nazo au watu wanaowategemea, mara nyingi wanazikiuka. Hivi viwanja mnavyovizungumza hapa, mnavitoa kwamba hii vilikuwa halali yao, waliviomba manispaa, historia yake kidogo, na manispaa ikaiuliza ardhi, ardhi ikasema hiyo ni building block, housing block ya Tazara. Walipozungumza vile, wakaishauri manispaa imwandikie Tazara kuomba hivyo viwanja ili wavirilize. Wakati linazungumzwa swala hilo, barua imeandikwa ya maombi, waheshimiwa tayari wakaanza kuprocess vitu vyao wanavyovijua. Kwa hiyo huu ni mtindo ambao serikali yenyewe kwa maana ya manispaa imekuwa ikiwavumilia hawa waheshimiwa. Kwa hiyo ndio maana unaona wamepata hiyo nguvu pale kwa namna wanazozijua wao wenyewe. Kwa hiyo maombi yale walipoyapeleka Tazara, Tazara ikawajibu kama unavyoona hizo barua zenu za manispaa mlizoandika kwamba viwanja hivyo bado tutavitumia kwa shughuli zetu. Barua ile wakaignore, wakaendelea kuprocess huko kwa manispaa, wakapata hati. Ndio hivi viwanja vitatu mnavyovizungumza ambavyo mimi unaniona ni wa hapa. Lakini hili halijesha. Lilipofika mahakamani, mahakama hiyo anayosema yeye walipokuwa wameshtakiwa ni kwamba Tazara ilikuwa imemshtaki, naomba asikilize. Tazara ilikuwa imemshtaki manispaa, imemshtaki Moravian, imeshtaki na ardhi, kwa sababu ardhi wanasema mali ya Tazara. Kanisa wao wameomba, wanasema wamepewa. Manispaa imeambiwa iwaandikie Tazara kuomba. Tazara imejibu wasipewe, lakini bado wakawapa. Kwa hiyo waliwashtaki wote watatu kwa niaba ya sisi waliotuuzia Tazara ambao ni wafanyakazi, na hili lilikuwa ni azimio lilipita wakati wa Rais Mkapa. Sasa kilichokuja kujitokeza, sheria imebadilika, inasema kwamba kesi zote za serikali zisimamiwe na Solicitor General. Tazara serikali, manispaa serikali. Tazara inashtaki, manispaa inashtakiwa, wizara inashtakiwa na kanisa inashtakiwa. Sasa sisi tulitegemea kwa mabadiliko haya ya sheria ingesababisha sisi wanyonge na sisi tupate haki yetu, kwa msingi kwamba serikali ingesema kwa kuwa kuna mshtakiwa Moravian, labda wao wangejikusanya sasa, kwa kuwa ni msimamizi mmoja, wakawa against Moravian. Lakini kinyume chake wakamshauri Tazara kwamba wewe ili liache kwa sababu kuna wanyonge sisi. Kwa hiyo Tazara wakakaa pembeni, akaachwa msimamizi mmoja, Solicitor General. Solicitor General sasa, yani kesi ndiko ilikoishia, ili sisi sasa tuweze sasa kufungua against sasa wote hawa tukiwa kama raia tuliouziwa hapa. Hawa waheshimiwa ndio wanaposema kwamba sisi tumeshinda. Hawakushinda hivyo, ni mabadiliko tu ya sheria. Mabadiliko ya sheria yalipobadilika automatically sisi tukajikuta ni sawa sana hapa tukae, alafu sheria leo ibadilike sema kuanzia hapa mpaka huku Kenya huku Tanzania. Sisi tutajikuta moja kwa moja tuko Kenya. It doesn't mean kwamba ndio sheria imefavor hivyo.
Mimi naitwa Askofu Dr. Mwambigija Eric Admin, ni mwangalizi wa makanisa ya Church of God of Prophecy hapa Tanzania.
Haya, tuambie kuna athari kiasi gani kama ujenzi utaendelea?
Yaani ukuta ukijengwa ina maana hakuna njia itakayoweza kupitika. Ina maana kwamba hata kana kwamba pana moto na waka, nyumba zetu haziwezi kufikiwa kwa urahisi. Yaani ina maana hata kwamba ambulance ya kuja kuchukua mgonjwa hamna, haiwezekani kapitika. Mambo mengi, zile infrastructure yote inakuwa imeharibika. Hamna njia yoyote ambayo unaweza kupata msaada wowote kwa haraka.
Mmekaa meza moja kujadiliana na kanisa?
Hatujakaa meza moja, ila
Kwa nini sasa?
pametoka kama vile mabishano vile ambayo hayana hali fulani ya kusema kwamba tunaelewana tunataka kufanya nini. Hili ndio jambo moja hili. Na wao wenyewe pia wana claim, sielewi jinsi wanavyo claim, maana ina maana kwamba wana kitu ambacho walichonacho ambacho wamesimamia hata kujenga ukuta ambacho sisi hatukijui. Mimi nimejaribu kuwaendea na kuambia jamani, mimi na ramani ya zamani kabisa. In fact nilisema kwamba ni 2008, lakini ukweli wa mambo ni 1980 ndio nimefika huko. Na sasa mimi na ramani ile ya zamani, ile ramani ya zamani ile ndio ambayo nilikuwa nimesema. Sasa mimi nauliza jamani, kama kuna ramani imebadilishwa mpya basi tuonesheni. Hakuna kutuonyesha. Na mimi ninavyojua utaratibu ni kwamba kama kuna mabadiliko ya ramani lazima sisi wakazi wa eneo hili lazima tutajulishwa. Hapa nakuwa na hali fulani ambayo inaeleweka.
Haya, nikushukuru sana. Asante sana.
Asante sana.
Yaani unajua haya maeneo kama unavyoyaona, huu ukuta ni kila mtu anajenga kwenye mipaka yake. Sasa unajua kuna maeneo mengine inakuwa ni kama mazoea, na kama unavyoona huku ni kama kiskwata hivi. Kwa wao wenyewe wananchi ndo wameziba, na kama utaratibu unajulikana. Kwa kama watu amezibiwa mtu ukuta, Yapo mabaraza yetu ya ardhi ya kata, wanatakiwa wafuate hivyo. Sasa tatizo wananchi unakuta kama hivyo unavyoona hapo mikusanyiko. Ukiangalia hapo, ukiwaita wahusika wa hapa utakuta ni watu wawili au watatu. Au ukiwaita hapo kwamba wewe nionyeshe nyumba yako iko wapi au njia unapopita iko wapi, hawaonyeshi.
Umekuwa ukilalamikia, umesema umekosa ushirikiano, lakini nashangaa hapo unasema kwamba hawatokei.
Hapana,
Hili likoje?
ushirikiano tumewapa sana. Unajua shida inakuwa ni nini? Wao wenyewe hawataki kufuata taratibu. Tumesema tuna mabaraza yetu ya ardhi, lakini wao wakitoka huko wanapandisha juu, wakati hapo kata kuna baraza la ardhi ambao ndio vyombo vya chini vinaweza vikashughulikia migogoro.
Kwa shauri hili halijafika kwenye baraza la ardhi.
Halijafika kwenye baraza, kwa sababu mgogoro wa ardhi lazima uanzie kwenye baraza. Sasa unakuta wanapanda juu huko, wanakwenda huko. Kwa hiyo unakuta ndio hivyo tatizo, watu wanakuwa na jazba. Si unaona kama hivyo? Kwa hiyo ndio shida yenyewe.
Lakini kwa upande wako unaweza ukazungumzaje swala hili kwamba swala hili ni uzushi tu kwa baadhi ya wananchi wachache, ama swala hili lipo na linaweza likajadilika?
Hili jambo si kama unavyoona, manake liwalisha kuwa na malalamiko ya kwamba kuna kieneo hichi hapa ambacho ni kisquatter yani. Yaani bado hakija kwa na hati yani. Alafu ni kisquatter yani. Kwa hiyo unakuta watu wanadai kuna viwanja, lakini kuna watu wanalalamika kwamba kuna njia, lakini watu wa Moravian nao tayari katika vipimo vyao ambavyo waliomba kupimiwa wanaonyesha ni mpaka kule. Kwa, yani kule kwenye fensi za nyumba zile za kule. Lakini sasa hivi hao wamerudisha huku. Kwa hiyo swala la njia maana yake wameacha njia inaweza kupita hivi ukatokezea kule ukazunguka huku.
Afisa mtendaji kata, naomba nikuulize, nyinyi mnasimamia wapi? Nyinyi mnaamini katika lipi? Mnaamini kwa maana wananchi hapa wao wameshindwa kuelewa sehemu ya mipaka yao, ama mnaamini kanisa ndio limeshindwa kuelewa sehemu ya mipaka yao? Upande wenu nyinyi kama kata mnasimama katika engo ipi?
Sisi tunasimama katika pande zote mbili. Sababu mimi kama mtendaji natakiwa nisimamie wananchi, nisimamie na kanisa. Lakini wananchi tuliwaambia, kwa sababu nilikuwa ni mgogoro sio wa muda mfupi, na muda mrefu sana. Sasa ule mgogoro manake uliingia paka kwenye vyombo vya kimahakama. Sasa ilishapita huko. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa kufanyika, wapate katika ule utaratibu wa kawaida, kwa sababu jambo limekuwa ni la mipaka. Waanze sasa mwanzo, kwa sababu kuna kesi zilizopita zilikuwa zinahusisha masuala ya jinai.
Taarifa. Tuachilie haya mambo ya migogoro yenu.
Sawa sawa.
Ameenda kinyume na taratibu, kwa sababu kutojua sheria sio kuvunja sheria, kwamba mimi sija nani, hapana.
Na utaratibu. Sio makosa, sio kwamba ndio umevunja sheria ambayo sheria.
Kwa maana hiyo mimi naweza nikahukumu kwamba usimame kwa sababu hakuna signboard, haujapata commencement notice ya kwanza, hicho tu cha kusimamisha kwanza. Lakini pili, ili tumalize mustakabali huu, haya malalamiko ambayo yameletwa, waletewa na sheria, wayapitie.
Kuna malalamiko ya wananchi.
Maana nilikwambia kwamba hawa wote hawakuwepo. Inawezekana mimi, wewe, huyu na huyu wote hawakuwa ofisini.
Unasikia nikwambie? Ngoja nikwambie.
Ili tulimalize hili
Sawa.
Mimi ngoja nikwambie.
ni kwamba leta nyaraka. Hakuna ugumu.
Ngoja nikwambie.